Wamesema lazima watakuja Benjamin Mkapa, na sio wao. Hata kuja Dodoma nao wapo watu wameshajipanga, watakuja sehemu nyingine karibu nchi nzima ya Tanzania. Na isitoshe, amini usiamini, wapo watu mpaka wanatoka sehemu za mbali kama Sola Baraka anatoka Atlanta Georgia, anakuja kwa ajili ya Simba Day, na wengi wanatoka nje ya Afrika hii wanakuja kwenye sherehe kama hii. Mimi nitamshangaa mwana Simba ambaye atakayebakia nyumbani.
Pasi Milioni, wewe ndo miongoni mwa mashabiki wenye muda mrefu kwenye kikosi cha Simba. Maanake kwa sisi wengine tumewakuta kwenye game. Wanapofanya kitu Simba mara nyingi vilabu vingine huwa vinaiga. Tumeona klabu nyingine Watanzania wanajadi klabu ya Yanga wakisema wanakuja na kauli mbiu wanasema tunapiga kichwani, na ikazua taharuki kidogo. Unaweza kusema nini wewe kama shabiki wa klabu ya Simba kuelekea Simba Day na kile ambacho watani wenu wameamua kukisema?
Kwanza ni jambo la heri na jambo la faraja, na tuambie wana Simba tuendeleze ibada, tuendelee kumjua Mungu wetu, tuendelee kupendana. Unajua ukimpenda Mungu na ukishiriki ibada kuna kitu anachokuonyesha mbele ya safari. Slogan yetu sisi bado iko pale pale kwenye neno la ubaya ubwela. Imeshamiri na bado inaonekana kwamba ni focus yetu kwamba wana Simba ni ubaya ubwela uko pale pale. Kwa hiyo ndio maana utakuta hata wenzetu mpaka sasa bado wanashekisheki. Wanaongea hii kauli mbiu yao hii inakwenda hivi. Na mimi nakuahidi haifiki miezi miwili au mitatu hii kauli tena itapotea. Sababu kwa mfano kwa akili za haraka haraka mimi hainiingii. Hainiingii kabisa kwa kiakili kwamba uniambie sasa slogan yao ile. Hata wajukuu zangu au mwanangu niwaambie ile slogan yao yani naanzaje? Yani sielewi.
Hiyo ya kupiga kichwani ina shida kuitamka.
sasa Sasa yani sijaelewa mimi.
Yani wanapiga kichwani kwamba Simba alipigwa kiunoni bado anatikisika, kama kumuua nyoka, nyoka kiuliwa anapigwa kichwani. Wana maana tarehe 16 wanakwenda kupiga kwenye kichwa sasa. Simba atabaruliwa mara ya sita. Wanatamba kwenye hilo eneo. Wewe unasema unahofia kuambia wajukuu zako kwamba ina shida hiyo?
Sisi slogan yetu ni mia.
Yes.
Na tuko kwenye ubaya ubwela.
Yes.
Wao asili yao ni kanda mbili. Asili yao ni Baki chimbuko lao mpaka wanakuwa kanda mbili.
kanda mbili.
Kuna wale walikuwa Pan Afrika walikuwa Laizoni. Moja pata bahati ya kuvaa.
Yes, sijapata.
Kuvaa Laizoni.
Yeah.
Laizoni wao focus yao ikawa kanda mbili. Sasa kanda mbili upige na mtu kichwani. Yaani hainingii. Sasa sijaelewa, ndio maana na kwa bado niko na question mark najiuliza hichi kichwa gani unataka nipige mimi? Yaani bado akijaniingia kichwa.
Lakini walielezea jana kwamba wamewafunga mara 4 mfululizo na bado wameendelea kuongea. Ndio maana akasema wao wenyewe wanapiga kichwani, maana yake ni kwamba wataka wanyamazishe kimya, msiongee chochote kuhusu dabi yenu na watani wenu wa jadi.
Hiyo sio Simba, ndio maana asili ya mnyama Simba kuna asilimia 100, 75 mnyama Simba huwa ana struggle za kutafuta kitoweo na kutafuta maendeleo yake. 25 ndio wanafanikiwa. Kwa hiyo bado akijawa kigezo cha wao kuongea kauli yao mbiu hiyo bado. Yaani ukiweka na kupiga kichwani.
Kichwa gani?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela bado iko juu.
Bado ubaya ubwela iko juu.
Bado iko juu. Yaani iko level mbali kama mbingu na
wao.
Ushauri wangu mimi wa bure. Pamoja mimi ni mtoto wa mjini. Kama angenitafuta mimi nimpe misemo.
Ally Kamwe angemtafuta Pasi Milioni.
Mimi hapa.
Umpe misemo.
Nimpe misemo. Ambaye ingeisumbua hii ubaya ubwela. Yeye angenitafuta mimi. Yaani ile neno ubaya ubwela. Ili ya lazima upate mtu kama Pasi Milioni mwenye maneno yake paka ajenge ubanda, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, wala mwezi njiwa, usizalo bajaji ndege kufikisha nyumbani, Simba si wanyatiwi. Angenitafuta mimi ndo ningemtafutia neno. Na sio hivi hivi, aje na milioni 50.
Umpe neno jipya.
Hilo neno aje na milioni 50 ndio nimpe kodi.
Ally Kamwe huyo.
Mimi ndo mwenye asili ya neno ubaya ubwela. Aje kwangu mimi mtoto wa mjini ujue, nimekula mkate wa sia. Na nimezaliwa Ikulu, yani Ocean Road. Napokelea Ikulu ndio Ocean Road.
Ndio.
Maneno yote kimjini mjini yale malani malani, sijui pua kama sabuni, sijui sikio kama nini, tunayo sisi. Timing ya maneno sisi ndio tunayo. Kwa hiyo ili aweze kudhibiti ile neno aje na milioni 50.
Milioni 50.
Ndio nifungulie kodi ya ubaya ubwela mpaka vinginevyo kila siku atakuwa anaweseka, mara atasema tu kwani uogopi?
Akija na
Mara si wewe watahangaika wanaweseke nini nini. Alafu kuna mmoja alisema gale nini wamepasiana mara nini
Gusa chini ndio kwao.
Yani kila bado Simuona hii inakupa miezi miwili hii Waliongelea tunapiga kichwani.
wanahangaika. Miwili.
Watatafuta tena neno lingine hawa bado watafute tuwape kodi sisi watoto wa mjini. Mabisimini.
Ally Kamwe anasema vichwa viwili vyote vitatumika.
Vichwa
watapiga vichwa viwili vyote.
Bwana, mengine tuache.
Bwana, nataka uniambie usajili. Tumemwona klabu ya Simba, klabu yako ya Simba
ime kichwa kichwa.
Unaweza ukaingia mabaya. Bwana Basi Milioni, klabu yako ya Simba imemtangaza golikipa Yakubu Suleiman Tanzania 1, lakini pia wamemtambulisha Nangu. Lakini kwa Yakubu Suleiman, Ahmed Ally amesema Yakubu kutua Simba tu rasmi amekuwa Tanzania 1, na akatolea mifano kwenye Adidu rejea kuanzia kina Mambo Sasa, sijui kina Mwameja, kina Kaseja na wengineo, kwamba walivyofika Simba ndo ile thamani na hadhi ya kuwa Tanzania ikafika. Kwako wewe, ukimwangalia Yakubu Suleiman unaweza kusema nini?
Mimi nimepata bahati ya kumuona Asmani Mambo Sasa, nimepata bahati ya kumuona Humar Maaz bin Jabiri.
Yes.
Nimepata bahati ya kuona makipa wengi wengi mpaka wa jina langu Moses Mkandawile na wengine wengine. Nimeona makipa wengi kwa kizazi hiki cha sasa hivi na mpira wa sasa hivi. Kwanza mimi bwana niwapongeze sana viongozi wangu kwa kusosi katika makipa wa sasa hivi.
Ndio.
Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Hawa wote wazawa katika nafasi tatu, usipolitaja jina la Yakubu, kwanza jina lake lenyewe linambeba. Jina tu Yakubu tu Kimaandiko.
Kivipi linambeba?
Nafikiri umenielewa.
Yakobo au
Yakobo. Uchezaji yake muda mwingi, unajua kuna makipa wengine akikaa golini sio dakika zote 90 akili yake inakuwa ana focus ule mchezo, hapana. Lakini Yakubu dakika zote mpaka filimbi ya mwisho yeye ana focus mchezo. Ndio maana utakuta muda mwingi anakuwa yuko mchezoni. Pale unapojua kwamba hapa tayari goli, yeye tayari kasha save. Huyo ndio kipa anayotakiwa kwa miaka hii. Kwa mimi binafsi Ahmed tukachelewa tu kuongea ukweli, lakini huyu Yakubu ni muda mrefu sana atakiwa awe ndio Tanzania 1.
Aishi Manula yupo, watu wanaanza kuuliza maswali sasa. Kama Aishi Manula yupo ambaye amekuwa bora kwa muda mrefu sana kama Tanzania 1 na ameenda Azam ambako watu wanaamini atapata nafasi ya kucheza. Unaiona nafasi ya Yakubu kubakia Tanzania 1 kwa Aishi Manula akiwa bado yupo anacheza kwenye ubora wake?
Kila zama na zama zake, lakini ukiangalia kwa miaka sasa hivi naona Yakubu amekuwa ni kipa mwenye weledi na ndo kipa wa kizazi hichi. Juu kudele, kati kudele, chini kudele. Yaani nikimaanisha kote anafanya kazi ile inayotakiwa. Sasa kwa mimi kama mimi siwezi nikabisha. Nikiangalia Aishi naye sio kipa kubeza, ni kipa vivyo mzuri, lakini kila zama kuna zama zake.
Kwa neno fupi, sentence fupi sana. Yakubu ni bora kuliko Aishi Manula kwa sasa?
Ndio maana yake.
Nini?
Ubaya ubwela.
Yakubu?
Ndio maana yake.
Yakubu ni bora kuliko Aishi Manula kwa sasa.
Ndio maana hilo halina kificho. Nisiwe mnafiki wala.
Asante.
Ya, pamoja pamoja. Mbele. Tuko kwenye jambo letu, tuko Kibamba, tukitoka Kibamba tunapiga Kunduchi, Kunduchi tunamalizia Bunju. Target ni kuhamasisha wana Simba wajitokeze uwanjani kwa wingi. Target ni kuisupport timu yetu, ndio sherehe yetu tarehe 10. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri, tuko faa, tuko moto kama unavyoniona ndugu yangu. Basi nikiriki.
Tunaona maandalizi yanaendelea na mnaendelea kuzunguka matawi mbalimbali ya Simba Sports Club kuhamasisha kuelekea siku kubwa ya Simba Day. Maandalizi kiujumla yakoje kwa wadau ambao mnawazungukia wana Simba kiujumla na mapokezi yenu katika matawi mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam?
Ni jambo la heri na jambo la faraja. Tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tulianzia Mafinga, kurudi zetu Dar es Salaam, na kama unavyoona wiki hii tuko kwenye kuhamasishana wana Simba tukate tiketi kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu yetu, wingi wetu, na tunapojazana pale uwanjani kwa wingi inaleta kuhamasika kwetu sisi wenyewe hasa mashabiki wa Simba Sports. Na ukiangalia tuna timu asilimia kubwa wachezaji wengi wapya, na ukiangalia pale David Kajuna Kibaba amefanya rotation ya hali ya juu, ameleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo kila mwana Simba nitamshangaa mimi ambaye labda atabakia kwenye tawi lake kama alivyosema msemaji wetu kwamba eti akae labda waangalie TV. Hapana, wewe mwana Dar es Salaam nitakushangaa mapema tu unazima TV kwenye eneo lenu la tawi lenu na kuja Lupaso.